Hivi ni kipindi gani ambacho wafanyakazi wengi huwa wanapenda kuchukua likizo? Na kwa nini hawataki kuchukua kipindi kile ambacho cha mwanzo mwanzo wa mwaka?
Wengi wanaotea ile mwezi wa 12 kwa ajili ya sikukuu za mwisho wa mwaka.
Ndio muda mzuri wa kupumzika.
Watu wengi wanaona hivyo, kusafiri kwenda kijijini, wengine wanaenda vakesheni, sijui vakesheni kwa Kiswahili ni nini.
Mm. Mm. Sawa sawa, wanaenda kuburudika, kuweka historia.
Wengine wanaenda zao shamba kulima.
Mm. Watu wanaweka historia vizuri ili mambo ya
Wengine wanachukua likizo ili waende shamba, enda kufuatilia mashamba yake, mifugo yake au saiti.
ili waende shamba. Eh.
Mtu anachukua likizo ili aende akasimamie saiti yake.
Mm. Mm.
Kwa mipangilio.
Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye akaniambia, bwana Khatib, ukitaka uweze kufanya vizuri sana hususan katika wakati wa kustaafu, unapoanza tu kazi uanze kujiandaa na kustaafu. Kawa nasema kwamba hata wakati mwingine uhakikishe kwamba kile ambacho unachokifanya ambacho kipo nje ya taaluma yako. Kwa mfano mimi ni mwandishi wa habari lakini sio mfugaji. Tafuta wataalamu wa mifugo waweze kukuelekeza na kusimamia mifugo yako, anasema utaona. Lakini ukienda tofauti na hapo
Unasubiria kumekucha ndo utafute shuka.
umekwisha.
Kwisha. Yaani ni kama unajua mtu ambaye unafanya kazi sehemu ofisi za tuseme za binafsi.
Mm, mm,
Ukiingia kwenye kazi unakaa miezi 3 unaanza kuomba kazi pengine.
eh,
Ungekuwa uko na mentality hiyo, ina maana hata hii inaitwaje redundancy ilivyoingia hivi sasa upate kichaa.
mm,
Sababu imagine ukiingia kwenye kazi ukaweka makao na ni kazi ya mtu binafsi. Kwa ukiingia kwenye kazi ukikaa hata miezi 3 4 unaanza kuapply sehemu nyingine.
mm, mm. Na hii faida yake ni ipi?
Unapata experience sehemu nyingi kwa muda mfupi, lakini pia unagundua masoko ya sasa yanahitaji watu wenye uwezo wa kiasi gani.
Mm, mm,
Kwa hiyo unakuwa unajibidisha kwenye kujiongezea katika kozi mbalimbali. Hizi kozi ndogo ndogo, kuna kozi mpaka za wiki 3, kuna kozi za mwezi, unakuwa unalipia.
mm, mm,
Mfano mimi sikujua kumbe udereva sio udereva tu, kuna udereva hadi umefika udereva unalipia mwezi mmoja kusoma kozi ya 380,000.
mm,
Sasa ina maana utakapokuwa unajibidisha katika kusoma ndipo utakapojua kwamba kuna udereva maalumu, kuna udereva wa kawaida.
mm,
Sasa na pia utakaposoma, utakapotumia pesa nyingi zaidi kusoma, ndipo utakapopata pesa nyingi zaidi kufanya hiyo kazi, na pia majukumu yatakapokuwa machache zaidi.
mm, mm. Okay.
Sasa jamaa, sisi wengi tulivyo ni kwamba tunaanza kupata wahaka wa kazi, ushaletewa barua ya maybe redundancy ama unaletewa barua ya ujiandae.
Mm, mm,
Sasa unaona ukitafuta kazi wakati ule kuna uwezekano wa wewe kupata wazimu kwa sababu unataka kuzima moto vitu vingi kwa wakati mmoja na ulikuwa hujajiandaa kisaikolojia.
mm,
Sasa unaona kama huna mipango sawasawa au huna nyenzo sawasawa, waweza pia kupata shida za afya ya akili.
mm.
Au ukagombana na watu ukaona kama watu hawakuthamini, kumbe maskini wewe ndio uko na shida, unaona?
Ndio.
Lakini pia ukajizidishia mzigo katika matumizi, kwa sababu utaweza kuwa unaanza sasa kusema ngoja nijibane kwa sababu sijui kama hii kazi itadumu kwa muda gani. Kwa hiyo ukasababishia watu mtafaruku nyumbani kwa kila nyama kwa wiki mara mbili, ukawalazimisha wale tofauti, kwa sababu wewe wajaribu kujibana kwa sababu hali ni ishakuwa ngumu.
Mm, mm. Ishakuwa ngumu.
Kwa hiyo yani katika hali zozote za kimaisha, ukiwa katika sekta binafsi, ukiwa umejiajiri, ukiwa katika sekta za umma, hutakiwi kuishi katika mazingira ambayo ni kama vile umefika.
Eh, mm,
Utamani kujibidiisha na kujiboresha kila siku, kwa sababu kuingia kwako unaweza ukaingia ukiwa katika nafasi ya kawaida, lakini katika kuishi kwako unatakiwa uishi ukiwa umetoka ukiwa katika nafasi ya juu.
mm. Ndio. Mm,
Hii itaongeza pia hata kipato chako, heshima yako na kubaki kwako katika historia za watu waliofanya mabadiliko au matokeo chanya katika nchi hii.
mm,
Yaani utamani kuchangia kukua au kuendelea kwa nchi hii.
mm. Sasa kubaki na kazi moja ama kutegemea kazi moja ina uwezo wa kukufanya wewe kuwa tajiri?
Haiwezekani.
Angalau kwa asilimia 85 mpaka 90 haiwezekani.
Mm.
Hakuna chanzo kimoja tu kitakachoweza kukuingizia. Labda iko chanzo kiwe ni biashara ambao iko labda tuseme iko na capacity kubwa.
Mm.
Maybe labda uko na biashara labda inasoma B 5 6.
Mm.
Unaweza kusema hii biashara inaweza kuniendeshea.
Mm.
Lakini tu kwa ajira peke yake haiwezekani.
Mm.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa unatushauri vipi yani?
Yaani tuwe tu tunafanya vitu kadha wa kadha. Mfano labda tumeajiriwa mahali, tu tunafanya na kazi na biashara pale pale katika ofisi yako, wazungumza nao jamaa, mtu anayetaka kuku mimi niko nao nyumbani.
Mm. Ndio. Ndio.
Mwingine naye labda ana bustani ya mboga za majani, jamani anayetaka mboga za majani mimi niko nazo nyumbani fresh from farm. Na mwingine labda anasema jamani mimi nauza mayai.
Mm.
Mwingine anasema jamani mimi wenye watoto wadogo wote nyumbani mimi niko na daycare.
Mm.
Kila mtu atakuja na mtoto wake hapa kazini, alafu hapa kazini watoto watachukuliwa ende nyumbani kwangu.
Mm.
Tukiondoka kazini watoto mtarudishwa hapa hapa, kila mtu atarudi na mtoto wake.
Mm.
Au watoto mtatuambia tuwadropishe sehemu gani. Kwa mle mle wewe fikiria kwamba pale pale katika staff yako wewe waweza kuchangia nini?
Mm.
Waweza kutoa huduma gani? Kila mahali ulipokaa angalia kwamba hapa huduma gani mimi naweza nikaitoa. Watu wengine uko nao kazini lakini hawana time ya kuchemsha maharage.
Mm.
Wewe waweza kuwa sema jamani mimi kila siku nitakuwa naleta maharage au natengeneza kisamvu.
Mm.
Watu wengi wanapenda kisamvu.
Ndio.
Ama kuna dagaa wa Kigoma, mimi nawaleteni dagaa wa Kigoma, nishaondosha vichwa, nishawasafisha.
Mm.
Kwa wewe ukifika kazi yako unapika tu.
Mm.
Ama mimi nimetengeneza kuku tayari nishamkata mpaka vipande, wewe ukifika unapika tu. Kwa hiyo fursa kama hizo watu wengi hawana time.
Mm. Mm.
Si kama ni wavivu, wengi hawana time ya kufanya huo utaratibu wote. Lakini pia ukiwa ofisini pale ni aghalabu jamaa kukunyima kwa sababu wanasema wacha tumuungishe jamaa mwenzetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaonekana kama vile wanachangia pato la mwenzao pale ofisini.
Mm. Mm.
Lakini pia kitu kingine, wewe utaona thamani ya ajira yako kwa sababu ajira yako ndio inakufanya wewe mpaka ufanye biashara. Kwa hata kama siku utaamka labda moyo wako umechoka hutaki kufanya kazi, utaamka kwenda kazi kwa sababu kazi pia kuna biashara yako.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo lakini hii inahitaji wale wasimamizi wa kazi ambao wako wamekaa zaidi kama leaders kuliko kukaa kama managers.
Mm. Mm.
Leaders ni kama kiongozi. Kiongozi yeye anapenda kufurahisha nafsi yako, anakuongoza nafsi yako.
Mm.
Lakini managers wao wanakuwa kama vile wao wanakuangalia wapi utateleza kisha wakureprimand ama wakuseme mbona umefanya hivi, mbona umefanya hivi.
Mm.
Lakini hapa hatuongei mambo ya cheo, tunaongea mambo ya mindset, yani fikra.
Ndio.
Kwamba kuna watu uko nao kwenye kazi ni bosi lakini ana fikra ya kama kiongozi au ana fikra kama msimamizi.
Mm.
Sasa katika kazi mtu unatakikana upate kiongozi, sio upate msimamizi.
Mm.
Msimamizi kazi yake ni kucheki tu wewe utateleza saa ngapi, kuliko akwambie wewe umeanza kuteleza kule ndio maana hapo umeanguka.
Mm.
Haya, anakuambia mbona umeanguka. Lakini ukiwa na kiongozi, kiongozi ni mtu mwenye moyo ambaye anashare matatizo yako na yeye anatamani kukuongoza utoke hatua uliopo kwenda hatua nyingine, kufanya kazi chini ya usimamizi mchache.
Mm. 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 Nimejaribu kuongea na watu tofauti tofauti, wana maoni hasi juu ya wanaowasimamia katika kazi zao. Waona wengi wao kama vile hawataki wapige hatua na wanahitaji wafanyakazi wao wabaki pale pale. Hawa kisaikolojia wapo vizuri ama kuna tatizo ambalo linaowasibu kuto kupenda maendeleo ya wafanyakazi wao na kuona kama ni fahari kwamba fulani leo hii kupitia ofisi yangu amepata 1 2 3. Wanataka waone kila siku anaendelea kulia kuhusiana na kazi na njaa nyumbani.
Unajua watu hao kama ambavyo tuko nao katika maisha wapo kila mahali.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakutana naye kwenye nyumba ya kupanga, unaweza kukutana naye katika ofisi.
Ndio.
Hauwezi kuondosha.
Mm.
Lakini waajiri wengi wanachotakiwa kufahamu ni kwamba mfanyakazi hakai kwenye kazi yako kwa sababu unamlipa.
Mm.
Mfanyakazi anakaa kwenye kazi yako kwa sababu anahisi kuhitajika.
Mm.
Yaani akifeel unamhitaji anakaa. Na akisikia furaha anakaa.
Mm.
Hata kama katika ile furaha yake Wewe una mchango 5%, ukawaambia bwana ya jamaa, sisi tufanyeni kazi, tutakuja kulipana Mwenyezi Mungu akifungua riziki.
Mm.
Jamaa kama wanafurahi na wanahisi unawahitaji, wanafanya kazi.
Mm.
Lakini jamaa utakaposema kwamba kwa sababu mimi nawalipa, nitawaletea dhuruba yoyote na watabidi tu wamepokea kwa sababu wanafanya nawalipa, utapata wafanyakazi wanaokuja kulipwa.
Mm.
Hutopata wafanyakazi wanaokuja kutengeza. Mara nyingi wakati umeanzisha kazi au ikiwepo kazi, kuko na malengo ya ile kazi.
Mm.
Kwamba hii kazi malengo yetu tunataka baada ya miaka 5 tu tumefika mahali fulani.
Mm.
Ni aghalabu ufike katika hayo malengo ukiwa na watu ambao wanahisi hawahitajiki katika hiyo nafasi.
Ndio.
Sasa utawafanyaje watu wahitajike, wajisikie kuhitajika?
Mm.
Ni wewe utakapoamua kuwa kiongozi badala ya msimamizi.
Mm.
Kiongozi maana yake ni kwamba yeye anatengeneza watu ambao wataweza kujisimamia bila kushurutishwa.
Mm.
Yaani mtu aingie aone kama hii ofisi ni ya kwangu, afanye kazi kwa ajili ya hii ofisi yangu, ikue tufike sehemu kubwa.
Ndio.
Mtu awe hivyo tu kwa kulala na kuamka, ni ya kumuonyesha kwamba hii ofisi inakuhitaji ili iweze kusonga.
Mm.
Kwa wewe kuwauzia malengo yako yote, kuuzia staff nzima kwamba haya ndo malengo yetu ili tufike mbali, tutoka haya malengo.
Mm.
Kwa kila mtu akisimama anaongea lugha.
Mm. Moja.
Wakati unawaambia haya, kuna mambo mawili lazima yawepo. Hawa watu lazima waruhusiwe kukosea na lazima waruhusiwe hawa watu kukua.
Ndio. Mm.
Watakapokuwa hawa watu ndipo wataweza kufanya kazi bila kusimamiwa. Lakini hawa watu pia watakapokosea ndipo watakapoweza kufanya kazi bila kusimamiwa, kwa sababu umewaruhusu wakose na umewaruhusu wakue.
Mm.
Kwa watakuwa wako independent. Na wakishakuwa wako tayari independent, watajenga loyalty, yani watakuwa na uzalendo na wewe.
Mm.
Kwa sababu si watu wengi, nakwambia kweli, si watu wengi wanasikilizwa.
Mm. Mm.
Watu wengi
Mm.
hususan hapa nyumbani wana shida ya kutosikilizwa.
Ndio.
Hawasikilizwi nyumbani, hawasikilizwi kwenye huduma, hawasikilizwi kwenye ndoa zao.
Mm. Mm.
Sasa akipata mtu mmoja kwenye kazi anayemsikiliza, anajisikia thamani.
Mm. Ndio.
Na kama wewe ndo bahati nzuri ukawa wewe ndio bosi, ukamsikiliza, anaweza kazi yako wewe akaifanya yeye.
Mm.
Wewe haupo, yeye ndo akawa msimamizi. Sasa unapomwacha mfanyakazi akawa huru kwenye kazi, lakini huru kwenye malengo ya taasisi, unamtengenezea hali ya kujiona kwamba taasisi ni yake.
Mm. Mm.
Na mtu akishaona taasisi ni ya kwake, hawezi kudhulumu.
Mm.
Na akishaona kwamba hii taasisi mimi ni yangu, ukimwajibisha ataona kama vile amewajibishwa kutokana na taasisi ni ya kwake.
Mm.
Hataona umemwajibisha kwa sababu wewe humpendi.
Mm.
Lakini mtu utakapomtreat kama vaso au kichombo, ukimwajibisha ataona umemuonea, kwa sababu toka mwanzo hukumtengenezea mazingira kwamba hichi kitu ni chake.
Mm. Mm.
Mfano kama kwenye ndoa, mimi nikiwajibishwa sitosikia vibaya kwa sababu ndoa ni yangu.
Mm. Mm.
Nitakiri mapungufu yangu na nitawajibika. Lakini kama mimi nikiwa mtu niko nje alafu nikawajibishwa kwa ndoa yako, nitaona nimeonewa.
Mm. Ni kweli.
Sasa hii ya kumruhusu mfanyakazi akue kuna faida mbili.
Mm.
Kwanza, itasogeza ukaribu wewe na yeye. Pili, akifanikiwa akiondoka, wewe ndio utaonekana kweli wewe ni kiongozi kwa sababu umezalisha.
Ndio.
Msimamizi hazalishi.
Mm.
Msimamizi anabakiza. Wewe unatakiwa uzalishe ili huyu aliyopo hapa atoke aende level nyingine, ile aliyokopo chini apande pale.
Mm.
Sasa wewe kama kwenye ofisi yako wewe huondoshi watu, watu hawaondoki.
Mm.
Watu wanakaa hapo hapo, mtu unakuta mtu ana miaka 60 kwenye nafasi moja. Ni ngumu.
Mm.
Kuna sehemu ambazo sijaona hapa nyumbani kwetu, nimeona zaidi nani Asia ya Kusini, South Asia.
Mm.
Kuna level mwanamke huwezi kufika kwenye ofisi.
Mm. Kwa nini?
Utapanda ngazi, ukifika ngazi mbili kabla hujafika kwenye wenyekiti unakuwa dormant.
Level. Mm. Mm.
Unaweza ukakata miaka 9 bila kupanda cheo.
Mm.
Kwa sababu gani? Wanaamini zile level zimekaa ni za kiume.
Mm.
Sasa wanawake wengi wakifika pale, hicho ni kitabu, ni research ya haya masuala haya.
Eh, ndio.
Tena sana sana wamesema kwenye media na kwenye, walisema ni kwenye media na kwenye mataasisi ya serikali.
Mm.
Sio hapa nyumbani, ni Asia ya Kusini.
Ndio.
Wakifika ile level, productivity inashuka kwa sababu Wote wanawake wote wa kutoka nyuma mpaka pale wanajua kwamba baada ya hapa mimi
Mm. Wamekutana. Mm. Sina mwendelezo tena.
sina motisha, sipewi, wanaita nini ile kuongezewa cheo, sipewi, sina promotion.
Mm.
Kwa hiyo nafanya kazi ya nini?
Mm.
Kwa wakifika pale wengi wengi wanakuwa wanapata divorce.
Mm.
Indicator ya kwanza ni divorce, kwa sababu si itabidi akifika pale anakuwa frustrated, yani anakuwa kama vile aliyochanganyikiwa.
Ndio. Mm.
Kwa akishakuwa kama amechanganyikiwa, utendaji kazi wake utaharibu pia mahusiano yake nyumbani, mahusiano yake na watoto wake.
Mm.
Kwa nyingi zinasomeka pale divorce na nyingi zinasomeka pale sabotage, labda wizi, corruption, mambo ya tuseme kukosekana kwa uwazi kwenye maofisi.
Mm. Mm.
Sasa hapa nyumbani kwetu mimi sina uhakika kwa sababu sijasoma research yoyote, lakini kuna wanawake wanafahamu katika hizo nchi, nakwambia kwamba baada ya level, yani kuna level ukifika huwezi kupanda juu zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hii inamfanya yeye anapunguza ule utendaji kazi.
Mm.
Kwa kuna ofisi nyingine hapa nyumbani watu wanafahamu ili uwe mkuu wa hiki kitengo hapa lazima uwe me au uwe ke.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi wa ke wakifika level fulani wanashindwa kufanya productivity, kuongeza uzalishaji, kwa sababu wanajua hata nikifanya uzalishaji kuna nini.
Mm.
Na ndo baadhi ya taasisi nyingine kama mtu unaongeza uzalishaji na hupewi labda shukurani ya kuongeza uzalishaji, hakuna motisha, hakuna mtu ambaye atafanya kwa sababu ajua wazi kwamba hata nikifanya hakuna.
Mm. Hakuna motisha yoyote. Mm. Mm.
Sasa watu wanaweza wakasema, oh, motisha ya kazi gani na mtu yuko na mshahara, hakuna haja ya motisha.
Mm.
Watu wanashindwa kuelewa motisha si lazima umpe mtu pesa.
Mm.
Hata chai ya Jumatatu
Mm.
ni motisha.
Ndio.
Chai Jumatatu asubuhi ni motisha kubwa sana ambao wewe kama mwenye kazi huwezi kudhani, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye amepumzika weekend Jumamosi, Jumapili, Jumatatu akamka yuko sawa.
Mm. Mm.
Kila mtu Jumatatu kwake ni ngumu. So kuna uwezekano, sijasema ni 100%, kuna uwezekano kuna watu jamaa kibao wanatoka nyumbani hawajakula.
Mm.
Imagine ukiingia tu ofisini unakuta chai moto moto, mahamri moto moto, samahani, mandazi moto moto, chapati moto moto.
Mm.
Utaenda kazini Jumatatu.
Tenda.
Na ukifika pale chai imepikwa, labda imepikwa chai nzuri, imewekwa custard.
Mm. Mm.
Unasema ha, leo chai lazima niwahi kwa sababu leo chai ni chai ya bosi, Jumatatu ni chai ya bosi.
Ndio. Mm.
Na Ijumaa baada ya kazi watu wote wajua kwamba baada ya kazi kuna wali wa bosi.
Ndio.
Wachukulia wale watu waliokuwa wakifunga magoli kwa sababu ya ile pesa ya mama.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanafunga magoli kwa sababu kuna pesa ya mama.
Kuna pesa mama.
Jamaa walisonga, jamaa walikwenda mpaka walivyoenda kucheza kimataifa walisonga.
Eh.
Watoto tukawa tuna moyo. Jamaa wakaenda mpaka mbali, tukawa tunajipa moyo kwamba jamaa watachukua.
Eh.
Kwa sababu gani?
Eh.
Pesa ya mama. Kila mtu anataka kucheza kwa sababu hiyo.
Mm.
Na kila mtu alikuwa anaweka mbele kwa sababu anajua kuko na nini. Kwa motivation, jamaa wanatakiwa wafahamu si lazima iwe pesa.
Eh. Mm.
Sasa kujitolelea chai ama ukajitolelea kila Jumamosi huwa unafanyisha training.
Mm.
Sasa kuliko kuwafanyishia training katika ofisi, ukawapa ukumbi wa mkutano wa ofisi, ukawaombea waende mahali kwenye bahari, au ukawaombea mkutano katika hoteli, ukawaambia jamaa, jamaa yeye Tanga Beach yeye, mimi nawaletea jamaa zangu hapa tutakuja kufanya mkutano.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Jamaa wanajua kwamba leo tutapanda Costa twenda zetu Tanga Beach kufanya mkutano.
Mm.
Jamaa wametoka kwenye mazingira ambayo wameyazoea.
Na wamezoea.
Au leo mkutano wetu tutakufanya baharini.
Mm.
Jamani, kuna bichi za bure tele.
Mm.
Leo tukafanye mkutano wetu wa kupanga strategy za mwezi au za wiki, tukafanye kikao chetu cha mkakati bichi fulani.
Mm. Mm.
Watu wote haya jamani, leo kila mtu achimbe shimo aingize miguu, kila mtu achimbe shimo aingize miguu.
Mm.
Kila mtu anarudi kama mtoto. Halafu pale sasa wewe unaweka mikakati yako ya wiki.
Mm.
Wiki hii mikakati yetu soko fulani, soko fulani, vamieni, subirieni hisa za mahali fulani zikishuka tutanunua kadha kadha, wewe jukumu lako kadha, wewe jukumu lako kadha.
Mm.
Mkimaliza haya jamani, kila mtu afukie miguu yake. Haya, mwajisikiaje baada ya kujifukia miguu? Waweza kukimbia ukiwa umefikiwa miguu? Hapana. Sijui nini, wachezesha pale mind game.
Mm.
Jamaa wananyanyuka.
Haya jamani, kila mtu akashike maji baharini. Nasikia mkishika maji baharini mnafungua riski za wiki nzima. Ah, kumbe watu wanaweza kushika maji.
Mm.
Wengine nao unawaokotea, bwana we, juzi mwanao amefikisha mwaka, kampe hii kauli sheli.
Mm.
Kampe isheli mwanao, mwambie bosi kakupa ucheze.
Mm.
Anajisikia vizuri nyumbani kwake ana kitu kimoja ambacho bosi wake ameokota akampa.
Sasa.
Pale mtatengeza memory ngapi?
Mm.
Kuna jamaa hawana time ya kwenda bichi. Wakitoka kazi nyumbani, nyumbani kazi library.
Mm.
Sehemu ya mkutano kwa ajili ya kahawa.
Mm.
Wewe ukimpeleka bichi kwa bibi, bichi ya bure, umemsaidia ajue kumbe hii sehemu ya bichi watoto nao huja, watu nao hupeleka familia.
Mm.
Kuna watu hawajui kama yabidi umewatoa familia.
Mm.
Kwa wewe unampeleka pale bichi kufanya mkutano wa kimkakati, kumbe mwenzako pale kashapata fikra, kumbe panaweza kumleta mama fulani.
Mm. Mm.
Akafurahia, kila siku ananiambia nimtoe nimtoe, sijui kumbe kuna sehemu ya bure. Nilikuwa najua sehemu nyingi zinataja pesa. Kwa wewe pale umempeleka, kwa kila akipeleka familia yake atakumbuka bosi hapa mimi ndo.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo vyenye ubunifu ambavyo havihitaji hata pesa nyingi za kusema kwamba oh, mimi nasubiria ruzuku gani.
Mm. Mm.
Bichi zote ziko bure.
Mhm.
Na unaweza hata ukatoka barabarani ukasimamisha haisi ambayo ilikuwa inaenda safari, ukaivunja safari.
Mm. Mm.
Bwana yenyewe wasafiri mnaenda wapi? Tunaenda Bombo. Bombo si 500 Mimi na walimu wangu 22 waingizeni, kila mtu atatoa 500.
Mm. Mm.
Unawatolea 500. Watu 20, hiyo ni 10,500.
Mm.
10,000 kamili. Wanaingia.
Mm.
Wanaenda zao mpaka Bombo.
Mambo ya.
Wakifika, wakirudi unalipa tena 10,000 nyingine, ni 20,000.
Mm.
Wewe kama kiongozi wa hiyo taasisi, una 20,000 wafanya nini ofisini? Wewe unalipwa zaidi kwa sababu wewe ni kiongozi, kwamba mambo kama haya yakitokezea uweze kuziba pengo.
Mm.
Wewe ni kocha. Kocha halipwi zaidi, lakini mchezaji akiwa hataki kucheza kwa sababu hajakunywa maji, kocha anatoa hela yake mfukoni ananunua maji, ndio maana unalipwa zaidi.
Mm. Ndio.
Huwezi kulipwa sawa na watu wengine walioko kwenye timu yako, wala sijui wale wafundishaji kama wewe, sijui wasaidizi wako, sijui wapanga magoli.
Mm.
Hawezi kulipwa kama wewe, wewe ndio unalipwa kuu kwa sababu wewe kuna saa itabidi ufanye manunuzi ya emergency, ndio maana tunakulipa zaidi.
Sasa kuna baadhi ya wafanyakazi kwa kiasi kikubwa baadhi ya waajiri kwa kiasi kikubwa hawaioni thamani ya mfanyakazi mpaka pale mfanyakazi anapoondoka. Lakini mara baada ya mfanyakazi anapoondoka, licha ya hata siku moja hajatumia fursa ya kumpongeza mfanyakazi huyo, lakini anamtolea mfano mfanyakazi anapoondoka, unafahamu fulani fulani bwana alikuwa moja mbili tatu, yani anamsifia kwa ukubwa wake. Je, kuto kumsifia mtu hadharani na kumsifia akiwa hayupo, ipi ambayo ni bora?
Mimi nadhani tuende mbele turudi nyuma, lakini maua mtu apewe akiwa yupo.
Mm.
Maua ya mtu apewe mtu akiwa hai. Mtu akiingia ofisini watu wafanyiwe inaitwaje ile orientation ya kuingia katika kazi, na watu wakiondoka kazini waagwe.
Mm. Mm.
Ni utaratibu mzuri sana kiasi kwamba mtu hata kama aende mbali. Mimi nawajua watu ambao wanafanya kazi mbali lakini bado wanatumia picha za kuweka walipokuwa tukifanya nao kazi.
Ndio.
Kwa sababu wasimamizi tuliokuwa nao walitengeneza mfumo kwamba mfanyakazi akiondoka aagwe, mfanyakazi akiingia akaribishwe.
Ndio.
Na kuko na mazingira kama hayo kutengeneza ule umoja.
Mm.
Na mtu kama anafanya kazi asifiwe, aambiwe wazi. Mimi sijawahi kufanya kazi nikasema nimepewa pesa ambayo ikanitosha.
Mm.
Lakini bahati nzuri nimekutana na watu ambao nikifanya kazi zao nasikia wananisema kwa mazuri.
Ndio.
Fulani bwana toka ameingia bwana mimi nimepumzika.
Mm.
Bwana fulani bwana kama si yeye bwana mimi hii kazi sijui kama ningeiweza. Haniambii, lakini anaambia jamaa.
Mm.
Kwa sababu akiniambia mimi, labda mimi naweza nikasema simetoka tu kwa mzee, mzee huyu ni mzee wangu mimi nafanya naye kazi.
Eh,
Lakini najisikia faraja kiasi gani nikisikia kwa mtu ambaye sikumtegemea.
faraja. Mm.
Mwingine labda huchukua simu mpaka akanipigia. Akaniambia jamaa amekuwa na mimi hapa. Ameniambia wewe unamfaa sana.
Mm.
Hata kama hanipi au hata kama hanipi kwa wakati, kamwe siwezi kukaa mimi nikanungunika kwamba jamaa hanipi kwa sababu hanithamini, kwa sababu jambo la kunithamini tayari niko wazi nalo, najua hanithamini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo labda hanipi, nitampa mimi sababu, labda Yaani mimi ndo nitampa udhuru kwa nini hanipi kwa wakati pesa yangu.
Ndio.
Kwa mimi ndo nitampa udhuru. Sasa jiulize kwenye kazi ambapo hupewi pesa kwa wakati na hupewi maua yako kwa wakati. Mtu akipata udhuru huna sababu ya kumpa labda. Ni kawaida yake, mwanzo hanishukuru.
Na hii inajenga ama inabomoa?
Inabomoa mara nyingi zaidi. Kwa sababu unajua shida ya mfanyakazi au mwanadamu yoyote ambaye upo naye karibu, usipotambua yani uwepo wake, asiposhukuriwa, mtu yoyote asiposhukuriwa anatafuta sehemu ambayo anapata shukurani. Sasa wewe mwenyewe utajua kama anayempa shukurani ni mwizi, akamlaghai mfanyakazi wako mpaka akakuibia, shauri yako. Kama ni mtu mwema akamlaghai mfanyakazi wako mpaka akawa mwema, sawa. Kama ni mtu mzandiki akamlaghai mfanyakazi wako mpaka ikatokea fitina kwenye kazi yako, shauri yako. Sasa wewe unatakiwa ufanye majukumu yako. Kwanza wale watu wote, ndio maana nikasema uwe kiongozi, wale kama watoto wako. Mimi nina uhakika kama ningekuwa sijalelewa kwenye kazi ninazofanya kama mtoto, mara nyingi sana ningeiba.
Ndio.
Sasa kila ukitaka kuingia tamaa, kwa sababu lazima tamaa itakupata, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Unashika pesa unaiona ni kama vile pesa, unaiona kama ni pesa ambayo iko nje ya kitabu. Hii pesa si iko nje ya kitabu hii. Kuna jamaa mmoja huyo anaitwa Sheitani. Kazi yake ni kuja hapa sikioni. Waweza chukua. Nani atajua kama wewe umechukua? Watu wenyewe wana pesa tele hawa. Hawawezi kuchukua, hawawezi kugundua pesa kidogo kama hii wewe ukichukua. Na mbona hujakamatwa? Hutokamatwa tena. Wewe chukua tu. Hiyo ndo kazi ya ibilisi hiyo. Sasa kama hujalelewa katika ile ofisi au ulikuwa unapelekwa kama mbuzi, hawa jamaa wenyewe hata mimi hawanithamini bwana. Mbona mimi niwathamini basi? Lakini wale jamaa kwanza akikutambulisha anasema huyu ni mwanangu. Akiongea na watu anasema huyu ni mtoto wangu. Akienda kwa babako anamwambia, masala yote ya Lela niache mimi nitayasimamia. Babako akupigia simu, fulani ananiambia atasimamia mambo yako yote. Kwa hiyo wewe ukiwa na tatizo sehemu fulani ongea na fulani, nimekutana naye leo, tumekuwa na wakati mzuri. Mpaka atakutumia picha, amepiga naye picha pia. Ikija pesa yake ambayo iko nje ya kitabu, sasa hii pesa ya mzee.
Ndio.
Siwezi kuichukua. Huyu mtumia anaitambulisha kama mwanae. Atajisikiaje akijua mwanae amemuibia? Na mimi nitakuwa mtu wa aina gani kama ninachukua hela ya nyumbani? Yaani mimi nachukua hela mkono wa kulia na iweka mkono wa kushoto. Hii si sawa. Ni malezi.
Kuishi kwa mazoea na wafanyakazi wako kuna athari gani?
Na hao watafanya kazi kwa mazoea. Usiwe rahimu sana kwenye kazi. Unajua kila mtu amesimamia katika level fulani ya maisha yake.
Ndio.
Na inakufundisha ina bad way jinsi ya kuwa rahimu, kuacha kuwa rahimu. Sisi Mwenyezi Mungu ametujalia baadhi ya watu wako na moyo, hawapendi kufuatilia watu. Lakini jamaa usipowafuatilia jamaa hawafanyi kazi. Sasa ile ya kusema kwamba hawa hawatajisimamia wenyewe imekosti watu wengi sana, ikiwemo na mimi mwenyewe. Uja kushtuka jamaa wanafanya ulaghai, laiti ungeujua zamani ungeuachia. Na unakuja kuonywa, wazee wanakuja kukuonya, bwana Lela simama bwana hapa. Unaona wazee bwana, hawa watu mimi nikiwakazia sana wataacha kufanya kazi. Lakini jamaa hawafanyi kazi mpaka wakazie. Hamna mtu yoyote ambaye hata wewe kama ungekuwa huna mabosi juu wanaokusubiria utoe ripoti, usingefanya usimamizi. Kwa usimamizi ni lazima, kwa sababu kila mtu lazima atumize majukumu ambayo pale ameitiwa nayo. Kwa kuishi kwa mazoea kutafanya hata kazi ifanyike kimazoea. Na kutokuishi kwa mazoea kutofanya kazi isifanyike kimazoea. Kwa lazima watu wajue kwa nini wameamka asubuhi kuja pale na kwa nini wapo ofisini. Hiyo lazima. Sio kwa micromanage. Kwa micromanage ni kwamba huyu anafanya kazi lakini unamtumia fulani amkague kama afanya kazi hiyo mbaya. Lakini wewe mwenyewe ukiwa unawakagua hiyo sawa. Lakini kuwatumia watu kuwafuata nyuma hiyo ndio mbaya. Hiyo inaitwa micromanagement. Lakini kama tu unafuatilia tu kawaida, hamna neno, hamna mtu asiyefuatilia hata nkinji kama maharage, naenda kuyafuatilia.
Sasa kuna watu aina hii tukiachana na haya masuala ya kazi, kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, yanamaanisha mke na mume, ni watu ambao hawajawahi kupeana shukrani, Hawajawahi kusifiana tangu enzi za uchumba mpaka leo wana miaka zaidi ya 30 ndoani ama 20 ama 10, hajawahi kumsifia kwa chochote ambacho anachokifanya. Iwe ni mke kumsifia mume kutokana na jitihada zake, ama mume kumsifia mke kutokana na kile ambacho anachokifanya kama mlezi mkuu wa familia pale nyumbani. Hili nalo lina athari kwa namna yoyote ile.
Samahani, lakini kurudishe nyuma, samahani, leo nitakuwa Mtanzania.
Ndio.
Liza swali na swali.
Ehe.
Wapo watu hao?
Wapo.
Miaka 30 hawajawahi kuambiana shukrani.
Wapo.
Au ndo wale ambao hata ukiwapikia futari hawanunui kanga, sio?
Nakwambia ni hao hao. Wale ni Watanzania, umejua madamu. Hawakuwa watu kutoka nchi nyingine. Ndio mimi nakukumbusha.
Na wakatimiza miaka 30 haulala kuata.
Na wakatimiza.
Basi inaonekana sisi tunapita vijiji vizuri, mashallah. Alhamdulillah. Sisi mbona tuwaona washukrani wengi tu.
Kabisa. Wapo.
Alhamdulillah.
Wachache.
Tunasema labda sisi tunapita vijiji vizuri.
Yani. Kuna watu wanatamani.
Au tunashuka sisi maeneo ya rea. Maeneo yasiokuwa na rea ndo hayo sasa. Sasa hii unaona inaweza ikamvunja moyo mtu, au inaweza kumfanya mtu akapata mbawa, akapata mtu mlaghai akamshukuru, lakini kwa ulaghai akaenda zake. Sasa najua binadamu wote twapenda attention. Wote twapenda. Twapenda tukifanya kitu kionekane tumekifanya.
Ndio.
Hakuna mtu anayekataa shukurani. Kila mtu apenda shukurani.
Ni kweli.
Sasa usipompa mtu shukurani, atapewa mtu na mwingine, mwingine mlaghai, mwingine mwizi, akamshukuru. Washangaa mtu uzalendo wake umebebwa kwa sababu jamaa washukuru watu. Washukuru jamaa. Na sijui, lakini nataka kuwashauri watu kama wanaweza, wakiwa wanazungumzia mambo ambayo yako kwenye kikundi, wazungumze na kauli za wingi. Wasiseme nimefanya, nimefanya. Sema tumefanya. Mfano, unazungumza kuhusu taasisi au familia yako.
Kwa nini? Ndio.
Jamani, mimi na familia yangu tunapenda kuwashukuru kwa mchango wenu, kwa kusimama na sisi kwa muda wote huu. Mimi na familia yangu, hata mke wangu yuko hapa au mke wangu nyumbani, anatoa pongezi zake za dhati kwa kutusaidia kufanikisha kutimiza jambo hili.
Ndio.
Au mimi na ofisi yangu twawashukuru jamaa kwa kuambatana na sisi au kwa kupitisha huu mradi wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie nyinyi mzidi kutunga mkono.
Ndio.
Jamaa, hata kama hujawaambia wao, wajua kwamba jamaa akiongea na watu hajipie credit, hutupa sisi sote.
Ndio.
Jamaa waziri kumbe anasema anashukuru familia yake kwa kusaidia kwa hata kama hujawahi hata siku moja kushukuriwa na mumeo, maana yuko mbio na kazi, asema angalau hunitaja.
Ndio.
Hata kama hujawahi kuwashukuru wafanyakazi wako, anasema jamaa akienda kutoa ripoti kuhusu taasisi yetu anatushukuru pamoja na sisi wafanyakazi. Au pale ukiitwa ukisema jamani, anza kushukuru kuanzia wale unaowatuma messenger mpaka watu wa panaitwaje pale penye barua. Panaitwaje pale penye barua pale panaitwa kwa Kiswahili bwana.
Penye barua?
Pale ambapo kwenye ofisi manini pale masijala.
Posta? Ama sija.
Waanze. Muhano. Da, Kiswahili kigumu. Waanza kuwashukuru kuanzia watu wa
Nikajua masanduku yale ya posta pale barua zinapo. Ehe.
pale ofisini pale ambapo watu waacha barua zao.
Sawa.
Waanza kushukuru kuanzia watu wa masijala mpaka watu wa usafi.
Masijala.
Jamani, kama nyie si usafi wenu hapa pasingekuwa pasafi, watu wasingepata amani. Jamani, watu wa masijala tuwashukuru kwa sababu kero mwazileta ofisini. Kama mngekuwa si nyinyi, sisi tusingepata barua za watu. Kwa jamaa wakikaa wajisikia raha. Imagine sasa kila wiki ukifanya kikao washukuru watu namna hiyo, utakuwa yabidi wewe kupita mtu mmoja mmoja kumshukuru. Kwanza labda wakuta kitengo kina watu 60. Huwezi kuwashukuru kila siku. Lakini kila kwenye kikao chako cha mikakati waanza kushukuru kikundi kizima cha watu. Hata kama mtu hajasikia hapo shukurani huko kwa mmewe, angalau ofisini ashukuriwa. Aghalabu mtu apate kichaa. Sasa hivi vitu ni muhimu.
Na wewe baba mwenye hiyo nyumba, ukienda mahali ukianza kushukuru familia yako, mkeo naye hata kama hujamshukuru naye anaanza kujisikia, angalau mume wangu ani recognize kwamba mimi nipo katika maisha yake. Bwana yeye, mimi nashukuru mke wangu, kama si yeye hata hapa nisingewahi. Hata kama hajawahi kukuamsha, kwa sababu wengi twajijua hatuamki mapema, lakini sema tu hata mara moja, bwana, siku nyingine pia sina kuamsha uswali.
Mm.
Lakini sasa jamaa wenyewe yaani yeye akitokea mahali anatokea kama peke yake, na kati kama si mke wala hata singetokea.
Eh.
Wengi kama sio wake zao hata ofisini wasingefika. Mimi nakwambia.
Mm, kabisa.
Au angefika bila viatu, mtu anakuja kukumbuka baadaye, kumbe nimekuja na pajama hii, nimekuja na pajama kasidi.
Kabisa. Mm. Mm.
Wengine hata hawajui mashati yao mara ya mwisho waliweka wapi kama si wake zao.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa kushukuru ni kitu cha lazima.
Mm. Sasa
Si ombi, ni kitu cha lazima, kwa sababu watu wanafanya majukumu, si kama wanataka shukrani, ila hawachukii ikija.
cha lazima. Eh. Okay. Kuna suala la motisha kwa mfanyakazi ama kwa wafanyakazi. Nataka nijue kwamba umesema hapa anapotoa shukrani inawezekana atoe shukrani kwa wingi na asitoe kwa umoja. Inawezekana kazini kwako kuna mfanyakazi ambaye anayefanya vizuri sana kushinda wengine, na hilo lipo tu kwenye wawili, kuna mmoja atakuwa anamzidi mwenzake. Je, motisha kwa mfanyakazi mmoja mmoja inaweza kushusha morali ya wengine ama inaweza kuinua na kwa wafanyakazi wengine wakaona kwamba wakifanya bora na wao watatangazwa, angalau hata kutangazwa ama kupewa chochote kitu kama zawadi?
Wewe ufanye tekniki hii ukiwa kwenye nafasi ya uongozi.
Ndio.
Usifanye vitu vyako hadharani.
Mm.
Fanya vitu vyako kwa siri.
Kivipi?
Kama mtu fulani wamuona yeye anafanya majukumu zaidi kuliko wenzake, mpe zawadi zake sirini.
Mm.
Na yule mtu mwingine ambaye unamuona hafanyi kazi wewe unavyotaka, muite umuombe, uongee naye sirini, kisha naye umpe zawadi yake sirini.
Mm. Mm.
Yeye hatajua mimi Leila nimepata ngapi, wala yeye amepata ngapi. Yeye atajua bosi ameniita sirini na amenipa pesa.
Mm.
Na yule naye atajua bosi ameniita sirini amenipa pesa.
Mm. Mm.
Kitu kikubwa katika uongozi ni siri.
Okay.
Kuwa na kaba na friji lako ligandishe kisawasawa.
Mm.
Kwa sababu saa utakaoonyesha kwa watu wengine kwamba fulani analipwa zaidi kuliko fulani, watu watapoteza nguvu za kufanya kazi.
Mm.
So hata kama tukifanya kazi, mlipwaji hapa ni hakikisha haitoki taarifa ya mtu anayefanya kazi zaidi kwamba analipwa ngapi.
Ni fulani. Mm. Mm.
Ndio maana mshahara ni siri. Huwezi kukuta eti mshahara umetoka eti kila mtu mshahara wake uko kwenye bodi.
Mm.
Hapana.
Mm.
Na hizi allowance ni siri.
Mm.
Allowance ambazo zinakuja zote kwa pamoja ni allowance ambazo tunajua hizi ni uniform.
Mm.
Lakini kuna watu wanapata vitu zaidi kuliko watu wengine kutokana na, lakini vitu hivi vifanyeni siri ili watu wengine ambao hawapati wasijisikie kwamba wao hawahitajiki.
Mm. Mm.
Nakupa scenario moja.
Ndio.
Taarifa ya watu kupunguzwa kazini ilifika katika ofisi kadha.
Yeah.
Watu wakapewa ile taarifa mbele ya watu wote.
Mm.
Wale watu walitoka wakaenda kuunda grupu lao la WhatsApp.
Yeah. Waliopunguzwa sasa. Aha.
Na wakawa wametengeneza mazungumzo kwamba sisi tutaingia kazini saa 4 asubuhi.
Mm.
Lakini pale kazi yaanza saa 1 kamili. Umefanya nini?
Mm.
Lakini ungetoa kwa siri, watakuja kuambiana baadaye.
Yeah. Yeah.
Sawa? Lazima wataambiana kwamba mimi bwana nimeambiwa nitapunguzwa, na mimi pia, na mimi pia.
Mm.
Wataunda grupu lao. Lakini hawawezi kujibagua. Kwa sababu wewe umewabagua mwanzo.
Mm.
Kwa nao lazima watabeba ile, sisi hapa hatuhitajiki.
Mm.
Sasa baada ya kuwa wanaingia kazini kila saa 4, ikaja barua za confirmation kwamba okay, katika watu 6 waliopewa notification waliopunguzwa, watu 3 wanapunguzwa kweli, watatu watabaki. Pia akatangaza hadharani, watatu wakaunda grupu tena.
Mm.
Ili la watu waliokuwa wamepewa notification wataondoka na hawaondoki tena, likafa, wakarudi grupu kubwa.
Mm.
Wakirudi grupu kubwa, grupu kubwa watawaamini hawa watatu tena. Kwa ni vitu vidogo ambavyo vinaweza vikasababisha mtafaruku mkubwa, kwa sababu wanadamu wote ikiwemo mimi na wewe tunapenda kupendelewa nafsi zetu.
Mm. Mm.
Sasa tutakapoona kwamba ule upendeleo unaenda zaidi kwa Amina kuliko kwangu, nitajisikia huzuni, nitatamani kwamba mbona mimi sipati.
Ndio. Mm. Mm.
Ndio maana jamaa wanashauri ukiwa umeenda kijijini utakuwa kwenda kuona wazazi wako, usimpe mama hela mbele ya baba na usimpe baba hela mbele ya mama.
Mm. Mm.
Sawa? Unaweza ukampa mamako peke yake jikoni 10,000.
Mm.
Umepanga wazazi wote unataka kuwapa 50,000 50.
Ndio.
Jikoni mama unampa 20,000.
Mm.
Ukienda kwa baba unampa 50,000 mzee, 30,000 unamwambia mzee mpe mama.
Mm.
Sasa amepata 50.
Mm. Ndio. Na hiyo ina faida gani?
Utakuwa umejenga. Hamna mtu atakayeona kwamba huyu mtoto sio wangu, mtoto ni wa mamake.
Mm.
Lakini wewe kila siku mama unampa hela kivyake, baba unampa hela kivyake.
Eh.
Lazima kuwe na mtikisiko kwamba huyu mbona hela anampa mamake, yeye kama nani? Hii nyumba mimi si ni ya kwangu hii. Lakini ukimpa mama mpe baba.
Mm.
Bana mtoto wetu bana ameacha hizi 80,000. Lakini kasema zako wewe ni 30 tu, zangu mimi ni 50.
Mm.
Mama anacheka. Shapewa 20 zangu, tuko sawa tu. Lakini sasa wewe umetumia akili ambayo jamaa akikaa kwanza atajisikia raha kwamba wewe umemwamini kumpa mamake pesa.
Eh. Ndio.
Lakini wewe ukawa unampa mamako pembeni 100,000, babako unampa pembeni 20,000.
Mm.
Mamako lazima tu kuna siku atajichanganya, ataropoka. Wewe wape watu hela zake sawa, hela zao sawa, lakini huyu mpe katika hali ambayo haitozua maswali katika huyu.
Eh. Mm.
Na mimi nataka niwaambie watu, hakuna mzazi ambaye ni mwovu.
Mm.
Wazazi wote ni sawa kwa sababu ni wazazi wako.
Ndio.
Huyu mmoja anayekuambia kwamba mmoja ni mwovu, mwambie. Akikwambia tena kwamba babako ni mwovu, si mamako ni mwovu, mwambie hivi, kama si huyu baba mwovu, mimi nisingezaliwa.
Mm. Mm.
Kwa niache mimi nitimize majukumu yangu kwa mama kama mtoto wa mama mwovu niache nitimize, au mtoto wa baba mwovu niache nitimize, alafu mengine mwachie yeye na Mola wake, kwa sababu hata wewe mwenyewe una makosa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nyinyi msipende kubeba visirani vya wazazi wenu, nyinyi ndio mkaanza kukaa mnachagua upande.
Mm.
Hutakiwi kuchagua upande, wale ni wapenzi, watapatana.
Mm. Kabisa.
Utaweka wapi sura yako?
Hapo sasa.
Usiingie kabisa katika ugomvi wa wazazi, mwanzo haukuhusu.
Mm.
Na pia kama babako ni mwovu, shukuru Mungu angalau amekutafutia mama mwema. Kwa kukutafutia mama mwema tu, shukuru Mungu. Kwa sababu angekuwa mwovu angekutafutia na mama mwovu, watoto wako wangelelewa na nani?
Mm. Ndio.
Ndio juzi watu walikuwa wanaambiwa, bwana muende mbele mrudi nyuma, lakini watoto ni wa baba.
Mm.
Nyinyi wote wanawake kazi yenu ni kuzaa na kulea, baada ya hapo usimamizi wote ni wa baba.
Baba. Mm.
Watu wanasema, oh, mimi nitamwachaje usimamizi mwanaume? Je, mwanaume akimfanyia vituko mwanangu? Akaambiwa, sasa wewe ndo mwenye shida.
Mm.
Kwa nini utafute mwanaume ambaye atamfanyia vituko mwanao?
Mwanao.
Lazima utafute mwanamume ambaye wajua hata kama mimi ikitokea bahati mbaya nimekufa kwenye uzazi, hawa watoto watakuwa msimamizi.
Mm. Mm.
Na nyinyi mkiambiwa mchague wanaume wasimamizi, hamtaki, mwataka watu wa kupiga piga bling bling, wa kutoboa toboa visikio, nyinyi ndio mwatakao.
Mm. Mm.
Hamtaki waume, mwataka vijana.
Mm.
Sasa leo ukiambiwa mtoto ni wa baba, waruka juu waruka juu kama popcorn. Lakini ni ukweli, kama wajua mtu atampeleka kwa mama wa kambo anyanyaswe mwanao, kwa nini umeolewa na mwanaume ambaye hana kauli, ambaye atasimamiwa malezi ya mwanae na mwanamke wa kutoka mbali?
Mm. Ndio.
Wewe ndo mwenye kosa.
Mwenye kosa.
Sasa wasichana tukiwaambia jamani, kuolewa si I love you, I love you too, kuna matatizo hutokea.
Mm.
Kuna mtu ajifungua mpaka anaruhusiwa kutoka hospitali, aliyezaa naye hajafika hospitali.
Mm. Hajafika. Ni kweli?
Akiambiwa twende kliniki, asema mambo ya kike.
Mm.
Lakini alikuwa anaambiwa huyu hakufai, asema mimi ndo nampenda.
Mm. Yeye kakaza shingo.
Haya, mwingine huyo ndo ameniacha hoi.
Mm. Mm.
Mume umemfumania kabisa, ukamhoji mume akakiri, bwana, kweli mimi nimekusaliti mke wangu, ni kazini na wanawake watatu, na katika hawa watatu wawili wana mimba.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kama unanipata, katika hawa wawili nilozini nao mimi mpaka nimewapa mimba.
Nakupata. Mhm.
Eti wewe mtoto wa kike, sijui nadhani ni shida za kiakili.
Mm.
Wewe sasa ndo unamwambiaje hawa wawili uliowazini mpaka ukawapa mimba? Yani mimi sasa namwambia huyo mume, Mungu anistiri, namwambia huyo mume, hawa wawili uliowazini mpaka ukawapa mimba, naomba uniahidi kuanzia leo hutoongea nao tena,
Mm. Amin, amin. Mm.
Mke sasa wewe anasema.
Mimi nilosalitiwa mpaka watu wakapewa mimba.
Ndio.
Mungu anistiri.
Amina.
Naomba uniahidi kuanzia leo hutowapigia simu tena, kisha utawapiga bloku. Mimi ndo namfundisha mume wangu ya kuwakimbia, kuwahepa wanawake wawili aliowapa mimba, kwamba aliwapa mimba bahati mbaya.
Mume mume namna ya ku
Huyu mwanaume ataacha usaliti.
Machi
Na wewe unahisi watu walioenda mbali mpaka wakapeana mimba, unahisi kuwa block ndo kutavunja mahusiano yao? Sasa tupo watu wa hivyo.
ni ngumu.
Ni jambo la ajabu. Mimi nilikuwa najua viko katika vitabu. Vipo baba. Yaani wewe unasaliti alafu unapewa mbinu ya kukimbia wazinifu wenzako. Yaani mimi nakupa mbinu. Mimi yani wewe ndo ninakupa mbinu kwamba ukitaka watoroke wakina Shamila wasio kufuatafuata, tumia mbinu hii baba.
Na huo ni uoga uthubutu ama ni nini kinachopelekea mambo kama hayo? Eti wewe ambaye umefanyiwa kosa unampa mbinu kwa sababu unampenda aendelee kufanya adanganye.
Sio mapenzi, ni ugonjwa.
Ni ugonjwa.
Huna kwenu. Yaani hujawahi kupendwa katika hii dunia kiasi kwamba umekuwa kama mtungi. Yaani yeye anakuona akikaa peke yake kwenye halmashauri ya kichwa chake, anakuonaje yule mume? Kama boga. Huyu si boga tu. Kesho kutwa nitafuta msichana mwingine nikimpa mimba atanipa mbinu. Yaani wewe umetoka kuwa mke mpaka kuwa kwenye mtu wa kuwa mamake, wa kumpa mbinu ya kukimbia wasichana waliowapa mimba.
Ndo hapo.
Yaani wewe unampa mbinu amwache mwanamke mwingine awe single mother. Yaani unampa mbinu jinsi ya kumwacha mtoto mwingine alelewe bila baba katika hii dunia. Unaona uko sawa kiakili? Unaona atakuamini kama wewe ni mwanamke katili unamkatiza mtoto mtu mwingine kumuita baba? Unaona atakuheshimu?
Mara nyingi huwa unatusisitiza juu ya kwa kiasi kikubwa kuangalia yule wa kufanana nawe. Si wanasema ndege wafananao huruka pamoja.
Huruka pamoja.
Kuna watu wanajiua, wanathubutu, wanafikia hatua ya kujiua kisa tu amekataliwa na fulani ama fulani kamtenda. Yaani yale matarajio yake yameenda hasi na wala sio chanya. Je, hapa binadamu madam anacheka. Hapa hawa wanaofanya vitendo hivi ni kwamba hawajaona ama hawajawahi kusikia kwamba wana uwezo wa kupata watu wakastarehe nao kuliko wale waliopita
Wanakuwa hawaamini kwamba kuna watu.
ha? Katika ulimwengu huu.
Jamaa ukivumilia tu kidogo unakutana nao. Kwa sababu hao jamaa hao wapo kama malaika au mitume. Hawaji mpaka kaumu iwe imechoka. Ushakutana na kaumu kama kaumu ya nani, ya Nabii Nuhu. Ilikuja lini ile meli ya Nabii Nuhu? Jamaa tushachoka.
Dakika za mwisho kabisa, dakika za jioni.
Ndo jamaa wa kaumu, waume wa kaumu wanakujaga saa ushapiga sana mzigo. Ndo wanakuja, haya pumzika. Kama inavyokuja pepo. Sasa jamaa hatutaki kusubiria. Tunataka kama maharage ya Mbeya, maji mara moja tu pap, naeka nazi. Watu hatuna subra wala hatutaki subra. Na Mungu watu hawajui. Mungu hapendi kuingiliwa kwenye mamlaka yake. The moment akikuona tu wewe ni kimbelembele, wajua kutafuta, kuachia utafute mwenyewe. Lakini saa ambayo utanyanyua mikono juu, Mungu mimi basi mimi nimesalimu amri, wewe niletee. Jamaa watakuja jamaa. Wakaumu zote mpaka wengine wa mataifa ambao we mimi kweli mzungu atanifuata mimi na hii hijabu. Utafuatwa. Hata mashekhe watakufuata, mashekhe wananili huko wafalme za Kiarabu watakufuata mwenyewe, utashtuka. Mimi na shekhe fulani wapi na wapi.
Sawa sawa.
Lakini subra, jamaa hawana subra wala hawaamini kwamba yani ukiwa na subra kidogo zapata. Na jamaa hawaamini kwamba eti kuna watu wema. Jamaa watu wema wapo. Na nataka niwaambie wasichana, jamaa ni raha kupendwa.
Hivi kati ya anayopenda na anayependwa yupi anasikia raha?
Kupendwa ni raha. Na kupewa zawadi, kupewa hela, kupewa vitu ni starehe.
Weza lala ukiamka, mbona imefika saa 3 nilikuwa sijalala sana. Kwa starehe.
Kwa starehe.
Jamaa tuna starehe watu. Wewe mpaka utaingia kaburini hujui starehe ya kupendwa kwa sababu ya kukosa subra. Hujui starehe ya kupewa. Kila siku wewe ndo watoa, tuenda mbio kama punda, bora punda. Unaenda mbio kama yule punda anayeuza samaki hapa Tanga, yule anayeuza uono, yule punda. Mbio sana.
Kumbe umekutana naye?
Kibao tunakutana nao. Hujawahi ipo kupumzika. Hutaki starehe. Jamaa wapo watu wajua kupenda. Ukikaa hivyo wacheka tu. Unaulizwa na jamaa, mbona wacheka siku hizi?
Burudani kabisa.
Na mimi mwenyewe sijui. Najikuta tu nacheka.
Furaha, raha.
Hupaki chochote lakini wang'aa tu.
Wala maji unywe.
Wala unywi, wang'aa tu, wang'aa tu. Ukipiga simu yapokelewa wakati.
Inapokelewa kwa wakati.
Ukimwambia mtu afanye kitu kwa wakati. Angalau katika maisha yako mara moja kabla hujafa, experience hutaki. Sasa sisi tukufanye nini? Mkali ya tabu, bezo ya tabu, kata tabu. Sasa sisi tukufanye nini? Sisi tukikwambia vuta subra kidogo hutaki. Halafu hutaki watu wapole, wataka watu wale mangamungamu, watu wa bling bling. Huyu bwana anifurahisha. Sio furaha dada hiyo. Hiyo ni hatari.
Hatari tupu.
Ndio maana hutulii. Kila saa uko hivi, moyo unakupasuka, kila siku ukikaa moyo pa.
Madam, kuna mtu mmoja alikuwa amenielezea kitu kwa ajili ya kuweza kukuuliza kuhusiana na afanyeje. Yeye anasema kwamba kuna wakati wao wamezaliwa watoto wa kiume ni wengi kwao, wakiwa na dada wawili tu. Na kwa bahati nzuri wadada waliolewa mapema sana, kwa hiyo wakawa wamebaki watoto wa kiume na mama yao. Unaona, kwa bahati mbaya bi mkubwa au mama akaanza kuumwa. Kwa hiyo swala la kumsaidia pale nyumbani ikawa shida, kutokana na hali halisi mama ambao aliofanyaje aliyokuwa nayo, kwa sababu watoto ni wa kiume, mama kama unavyojua. Kwa hiyo huyu kijana mmoja akawa ameamua kutaka kuoa ili amlete mkewe pale awe pia msaidizi wa nini, wa bi mkubwa pale nyumbani.
Bibi mkubwa pale.
Anasema akamtafuta kaka yake, alivyomtafuta kaka yake akamwambia juu ya hitajio lake. Kaka akamwambia jambo jema, mimi kuna sehemu ambayo nilioa, naweza kwenda, naweza kukupeleka kwa sababu kuna wasichana, ukaangalia utakayeridhika naye utafanyaje, tutafanya taratibu kwa ajili ya maswala ya ndoa. Basi anasema ilikuwa mwezi wa 9 huo. Kwa bahati nzuri akapelekwa kweli na kaka yake, akawakuta wasichana na akamchagua aliyeona moyo umefanyaje, umeridhi.
Umeruka.
Unaona eh? Baada ya pale anasema siku moja mwezi wa 11 zile taratibu wakati zinaendelea, mwezi wa 11 kwa bahati mbaya mama akafariki dunia.
Maskini.
Unaona eh? Mama amefariki dunia, lakini mara baada ya mazishi na taratibu nyingine za msiba, kijana kama vile ikawa moyo wake umerudi nyuma, hataki tena kufanyeje, kuoa. Unaona eh? Kwa sababu nadhani alikuwa kama na malengo pia.
Alioa na malengo.
Basi lakini wakubwa wakamsihi kijana, akaamua kufanyaje, kwenda kufunga ndoa.
Kosa.
Kwa hiyo mwezi wa 12, mwezi wa pili akaamua kwenda kuoa. Ndio akaenda wakafunga ndoa.
Sikia.
Unaona? Basi lakini ukumbuke huyu mwanamke amewahi kumuona mara hii moja tu pekee. Siku ambayo ameenda kwa ajili ya kuchagua ndio siku ambayo aliyokuwa amemuona, wakaongea kidogo na mambo yakaishia hapo. Kwa hiyo hawajawahi kukutana mpaka wakaja kukutana wapi? Ndoani, mara baada ya kufunga ndoa. Basi anasema maisha yalienda vizuri, lakini changamoto imekuja wiki ya kwanza tu, kijana akaona kama mke hana hamu naye, Yani kwamba hamsisimui kwa chochote. Nadhani tunaelewana naposema hivyo. Unaona ndani ya wiki moja. Kwa hiyo anasema ikabidi atafute watu, labda yeye, yani anasema kwa kifupi mwanamke amepoa. Unaona eh? Sasa nikawa nimemuuliza kama aliwahi kuwa na mahusiano nje ya, akakiri kwamba aliwahi kuwa nayo. Unaona eh? Sasa akasema hakuishia pale kumuona mke wake amepoa, ikabidi amtafutie watu wa kuweza kumfunza ili aendane na hali halisi yeye ambayo anaitamani mkewe awe. Unaona eh? Kwa hiyo akawa anaenda si ndio kwa makungu, si masomo yale mnaita eh? Fika kule anatengenezwa, lakini anapokuja kweli kuna mabadiliko ambayo yalikuwa kama yanaonekana hivi. Basi kadiri muda ulivyokuwa unaenda, lakini yule mke kama maji tu ya moto vile kwamba unavyoyapasha ipua hapo yatarudi kwenye uhalisia wake wa kupoa. Unaona eh? Kwa hiyo ilikuwa mpaka akumbushwe 1 2 3. Unaona? Kijana anasema kadiri muda ulivyokuwa unaenda, kiukweli hakuwa na yani hasisimki na chochote kwa mkewe. Anasema kwa bahati nzuri akawa amepata kazi nje ya nchi, nchi moja ya Kiarabu. Kwa hiyo akawa ameenda huko. Yupo huko ni mwaka wa 4 huu hivi sasa, lakini wamejaliwa kupata mtoto mmoja. Unaona? Anasema kadiri muda, yani anapompigia mke wake simu sasa, umejua unapokuwa mbali kwa wale wataalamu wa mapenzi wanasema unapokuwa mbali muda mrefu na mtu naongeza thamani ya mtu.
Kidogo inaongeza thamani ya mtu,
Lakini anasema imekuwa kawaida sana kwake akimpigia mke wake, yani hajihisi chochote, na hata kuongea muda mrefu ni kwa sababu tu wakati mwingine kuulizia mtoto, hali ya nyumbani, ndugu, jamaa na marafiki, jinsi yani ndo story inakuwa kubwa kubwa, lakini hasisimkwi na chochote kutoka kwa mkewe.
hali ya nyumbani.
Unaona eh? Anasema yupo karibuni kurudi kutoka huko alipo ughaibuni. Anatarajia kurudi miezi miwili mitatu ijayo mbele. Sasa anasema kwamba je, yeye ana tatizo gani hasa linalopelekea mpaka hali hii imetokea? Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba hajawahi kumwambia mke wake chochote cha kumuudhi kwamba labda yani hajisikii lolote kuhusiana na yeye, na anasema matumizi yote, mahitaji yote mkewe anampa kila kitu, lakini hajawahi kumwambia. Lakini anahitaji msaada juu ya hiki kinachomtokea hivi sasa, ili akirudi angalau aweze kufurahia na mkewe.
Kwanza hakumpenda, alafu hakuwa naye kwenye urafiki ile kujuana, hakumjua mke vizuri kabla ya kumuoa. Lakini pili, alioa mke kwa ajili ya kumtunzia mamake. Kwa mama yake baada ya kufariki, thamani ya mke ilishuka. Yeye alikuwa anatafuta mlezi wa mamake, hakuwa anataka mke. Nafsi yake, ubongo wake ulikuwa hujarejista ndoa bado, ulikuwa umerejista mfanyakazi. Na ndo hapa napotaka wanawake wa makini sana kuwahoji watu, kwa nini unataka kunioa mimi? Ili ujue kwenye hii ndoa na huyu bwana uenda kufanya majukumu gani. Sasa pale aliposema hataki kuoa tena, jamaa walivyomlazimisha ndo waliharibu. Walitakiwa wampe wakati. Jamaa akae tena, akili yake register tena kwamba sasa nataka ndoa kwa ajili ya companionship, sio kwa ajili ya mtu wa kubaki na mama. Ndio maana baada ya mamake kufariki, nafsi yake ilirudi nyuma kwamba mimi sitaki tena mke, kwa sababu nilikuwa nataka mke wa kumsimamia mama na mimi ningeshinda zake. Kwa mimi nianze sasa kutafuta mke kwa ajili yangu, si kwa ajili ya mama, ni kwa ajili yangu. Sasa pale hakupata wakati. Sasa si kila mtu akili yake inarudi haraka. Ndio hivyo tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu unaweza kuambia jambo wakaelewa vizuri, kuna watu wakakuelewa kama umewafokea. Na watu wengine kama jana mwanaume mmoja kaandika akasema, jamani mimi sikujua kwamba kumbe nisipompigia simu girlfriend wangu kutwa nzima maana yake nimemwacha. Na nishakuwa na mwanamke, nisha move on. Mbona hii kitu sila basi inaenda haraka. Sasa ndio hivyo. Sio kila mtu akili yake ina react hapo hapo.
Tumepishana uelewa. Sasa yule alitakiwa achukue time aanze kutafuta mke, sio msaidizi wa mama yake. Sasa wazee hawakumpa nafasi, walimuaisha. Sasa mtu kama huyu kupimbua mambo haya, kwanza anatakiwa ajue kwamba alimuoa mke wake na malengo ambayo sio. Na mke wake ni victim wake, yani ni mwathiriwa, kwamba yeye alikuwa hajui anaolewa kwa ajili ya kwenda kumtunza mama. Na sasa hivi malengo yamebadilika kutoka kwa kumtunza mama mpaka kwa mke wangu nataka niishi na wewe. Sasa yeye anatakiwa arudishe nafsi yake nyuma, kuanza kumuona yule mwanamke kama mke, atafute mambo mazuri anofanya yule mwanamke, aanze kumpendea yule mwanamke kwa yale mazuri, na pia aanze kumwomba Mwenyezi Mungu amsaidie hii fikra yake ibadilike, kwa sababu huyu ni mtu mwema. Kwanza hajamfanya mwanamke akajisikia vibaya, pili anamhudumia, tatu ni mstaarabu, anatafuta huduma kama hivi ataka kukaa sawa.
Ndio.
Mwambie inawezekana, lakini yote inaanza wapi? Kwenye akili. Abadilishe akili yake kwamba huyu ni mwenza wangu, si msaidizi wangu tena. Na mambo yanabadilika, atakaa sawa tu, mradi sio muovu. Kwa sababu kama angekuwa ni mtu muovu, mimi ningemwambia ah bwana kaa mbali, lakini sio muovu, huyu ni mtu amthamini mkewe, ila ni yale mapenzi tu baina yao hakuna ambayo yanaweza kuzalika. Mwambie atengeneze vitu ambavyo vitachachua kuwe na chachu ya mapenzi. Lakini hii kazi ya nje hii ni mojawapo ya stara za kuzidisha chachu ya mapenzi, kukaa mbalimbali. Kuna wafanya yani mkitaka mkija kukutana kila mtu amemkumbuka mwenzake, kwa ile kuwa pamoja muda mrefu sehemu moja inaonyesha kama vile itakuwa rahisi watu kuchokana. Lakini mkiwa mbali mbali ni inatengeneza mapenzi. Kwa mwambie hii ya kukaa mbali ni dawa, lakini dawa nyingine abadilishe fikra yake kwamba huyu sasa ndio mke wangu na sina nafasi tena ya kuharibu, kwa nimpende huyu huyu.
Na labda
Na aanze kupenda vile vitu ambayo mke humfanyia. Aache kuhesabu makosa ya mke.
Okay.
Hesabu mema ya mke.
Kuna kitu kimoja nilichokuwa nimemuuliza hapo kwamba inawezekana labda analinganisha mapenzi ya yule na huyo aliyopo hapa hivi sasa.
Inaweza ikawa sababu.
Nini akifanye ili aondoe hii sasa kumlinganisha?
Akumbuke kwa nini yule hayupo naye tena yuko na huyu. Akumbuke mabaya ya yule alomfanyia mpaka wakashindwana. Labda kama hawakushindwana kwa ubaya. Na yeye ana makosa. Kama hakushindwana na mtu kwa ubaya, mbona akatafuta mtu mwingine? Yaani akumbuke mbona hakuendelea na yule ikabidi awe na huyu kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa ile ndio iwe kama msimamo wake yeye wa kusonga na huyu. Kwa sababu mara nyingi wanawake wengi hawajui kwa nini wanatafutwa kuolewa. Kuna mtu mwingine anaoa haraka haraka ili ndugu zake waamini kwamba yeye ni kidume. Huwezi kujua. Kwa hiyo utakiwa uwe makini sana kabla hujaolewa.
Ndio.
Kumchunguza mtu anayekuja, hasa mtu wa kutafutiwa. Ndio unatakiwa uwe makini mara mia. Kwa sababu hujui kwa nini jamaa atafutiwa yani. Yaani yeye amesoma, amefanya kazi, aenda kila siku kunywa mixi. Kweli hajapata mtu mpaka uje kutafutwa wewe. Kwa hiyo uwe makini sana yani. Ujihoji kisawa sawa. Na saa zaidi kama ni msichana umefanikiwa, umejitafuta ukajipata, uwe makini sana na mtu anayekuja kwenye maisha yako. Kwa sababu lazima ujue kwa nini amekuja kwenye maisha yako.
Ndio. Lazima ujue.
Kwa nini amekuja kwenye maisha yako? Na ukiwa mdogo ndo mara mia zaidi, mara elfu. Ukiwa mdogo, msichana ni mdogo na mtu anakuja kukuoa amekuzidi miaka 15, 20. Mkague kisawasawa, huyu ana shida gani mpaka anataka kunioa mimi mdogo hivi?
Na kumekuwa na shida kubwa madam. Kuna mtu mwingine anaachana na mkewe ama anaachana na mumewe, alafu anataka huyu ambaye anayemuoa ama kuolewa naye wakati huu awe kama yule.
Sasa hizo ni shida za afya ya akili. Wewe mimi nitakuwaje sawa na Amrani? Na mimi Amrani ni Amrani na mimi ni mimi. Hivi vigodole tu hivi havifanani. Sembuse waje. Vidole vyako hivi, lakini havifanani.
Ndio.
Sembuse wa wanadamu hatuwezi kuwa sawa.
Ndio.
Na kama wewe unataka mtu kama yule, usingeachana naye basi ungekaa naye. Kwa nini unapata kupeana taabu na watu? Kaa naye huyo mtu wako unataka uwe kama huyo. Au bora hao. Kuna mtu mwingine ameachana na mwanaume, mwanaume alikuwa amemletea posa. Akimpata mwanaume mwingine ndani ya wiki anataka yule naye alete posa. Yaani aanzie naye pale walipoishia na yule. Lo.
Ha, bibi. Mimi nimekutana na wewe Ijumaa. Leo ushaniambia kwamba wataka kunijua zaidi wewe. Mimi mwenyewe sijijui zaidi. Wataka kunijua zaidi. Jamaa mwingine akasema, oh, ni mimi nimekutana naye siku ya pili tu, ataka tuonane. Mamangu mwenyewe alisubiri miezi 9 ndo akaniona. Wewe tumekutana Ijumaa, Jumatatu ataka tuonane. Mimi tutaongea kila kitu, lakini saa ya kuonana ikifika hatutaonana. Mtafanya juu chini mpaka tusionane. Watu wanataka kuonana na watu haraka. Kwa nini tuonane haraka? Kwani unataka kusafiri? Si uende ukirudi
Labda anachukulia jambo lenyewe linatakiwa kufanyika kwa haraka.
tujuane basi. Hata sijui unapenda rangi gani tuonane. Je, nikija nimevaa nguo nyekundu na hupendi nitafanya? Tufahamiane basi.
Ndio.
Nijue hata kijijini kwenu kuko vipi. Sasa kwa mimi na wewe ni wajomba. Lakini tushaonana mbio mbio, umeonana na mjomba wako mbio mbio.
Okay.
Na sijui kwa nini wanaume wanapenda kuonana.
Kuonana si ndo kujuana?
Hapana, kwani hatuwezi tu kuzungumza mpaka tuonane? Wallahi mimi watu wengi nawajua hawapendi kuonana. Ukiwatajia tu kuonana.
Wanapotea.
Ndio, wasichana wengi sana.
Lakini madam, kuna kizazi hivi sasa kimekuwa cha hovyo sana. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba yeye alichumbiwa. Alipochumbiwa
Watu wa kuchumbiwa wanachekesha.
akamuona yule mwanamke yule mwanamke akamuona yule mwanaume yuko busy sana na mambo yake.
Wow.
Unaona? Anasema akaamua kwenda kumtega.
Nini?
Unaona? Kwa nini huyu yuko busy? Yaani kwamba amenichumbia alafu yuko busy, yani yeye anaandaa tu shughuli za anaenda na zile taratibu zinazotakikana kwa ajili ya kufunga ndoa. Msichana hataki, anasema huyu mbona yupo kasi hivi?
Ah, yani yeye yupo, mwanaume yuko mbio kuandaa harusi.
Yuko mbio kuandaa harusi. Na wamekaa wamechunguzana, lakini sasa anashangaa yule mwanaume kwamba hataki kwenda kwenye zinaa kabla ya kuingia ndoani. Na msichana naye anasema hataki kuingia huko kabla hawajajuana. Anasema ndoa haijaribiwi.
Hapa Tanzania. Hapa Tanzania.
Tanzania hii madam, msichana na wengi wapo hivyo madam.
Ah. Msichana. Haula. Mbona hayo vinyume basi?
Kwa hiyo unayoyasema kwamba wapo hao na kuna hawa ambao wanataka kuonana wao wenyewe, wanasema huyu mwanaume gani yupo kasi na masuala ya nani, hatutaki kuonana.
Nasema hicho ni kinyume. Wanaotaka kuonana. Na kati mwenye kasi ndio mzuri.
Sasa hawa nao tuwaeke wapi sasa?
Au sasa mwa labda ni wagonjwa maskini. Ana hiyo sio hali ya kike. Unajua kuna zile haiba za kike. Hizo sio haiba za kike yani. Mtu anatakiwa kishasema apewe address, akienda akipewa address mbio mbio afanye mambo. Sasa kama tena unataka kukutana naye nyuma ya pazia, ukidhulumiwa utasema nini? Utamlaumu nani? Mtu yoyote aliyepewa kisu huwezi kumchagulia kwamba kukate wapi. Anaweza kukata popote. Sasa utamlaumu nani ukidhulumiwa yani?
Ndo hapo.
Ajabu.
Unatuachaje madam?
Kwa kweli mimi nawaomba watu wawe wastaarabu, lakini pia wapende watu wastaarabu. Mtu anayekuchekesha chekesha, mtu wa bling bling ni mzuri mkiwa vijana. Akiwa mzee na akawa penda bling bling utalia. Utatoka yale bubbles zitatoka kwenye pua, utapigwa character development. Wewe mwenyewe utapiga simu ma therapist, mume wangu ana miaka 60 lakini kaenda disco. Sisi tutakuwa tukucheka kwamba uliishi maisha aina gani mpaka ukafika miaka 60, mstaafu asiyefuga kuku anaenda disco yani. Achana na watu wa bling bling, msipende wanaume wanaoletea ni chaos. Penda wanaume wapole, watulivu. Raha ya mwanaume siseme, asiwe na mambo mengi. Wewe ndio unatakiwa uwe na mambo mengi. Sababu mwanamke ni kama mchele, pika pilau, pika kibibi, pika wali, biriani, mandi. Na mwanaume naye akishakuwa kama naye anaweza kumgeuza pia mpaka akawa mkate wa ufuta.
Inakuwa ni shida.
Msipende watu wenye mambo mengi, pendeni watu wapole, wastaarabu. Halafu msilazimishe watu wa watu wawe nyinyi mnavyotaka. Nyinyi si mama zenu. Kama wewe unataka watu wanaovaa mashati, usikutane na watu wa t-shirt za polo ukamwambia sitaki polo, nataka shati. Uliwaona wenye mashati dada? Mimi sipendi shati. Kwani mimi ni mfanyakazi wa serikali mpaka unataka kunipa shati? Toka asubuhi niko gereji, wananiambia mimi nije na shati gereji, wapi na wapi? Mimi nataka polo. Sasa kama unaweza polo sawa, kama huwezi tafuta wenye vitu unavyovitaka. Na kama unataka wanaume wenye magari, watu wetu wa baiskeli achana nao. Kama unataka watu wa siasa, ukikutana na watu wa watu ni watu wa karia, achana nao. Sasa usilazimishe watu wawe kama watoto wako. Yaani unataka kumcontrol mume kama mwanao, alafu acha kumfundisha mwanaume eti atafanyaje aache usaliti. Yaani wewe unajiweka kwenye nafasi gani wewe? Oh bwana, ili uweze kuachana na wanawake fanya mbinu hizi. Da.
Hatari sana.
Hujawahi kupendwa hata kidogo kwenu dada? Hadi unatia huruma hivi. Waona kabisa hii ng'ombe hii meli ya zama, wataka kuzama nayo. Haya, haya, nishamaliza.
Shukrani sana madam.